Mimi kwa majina naitwa Bakari Isa, ndio mmiliki wa shamba la ekari 20 lililopo katika kitongoji cha Matuga. Lile shamba nililipata kwa utaratibu ambao nadhani mlezi wetu Mzee Rashid Kawawa mwaka 1999 alituleta huku kama wakulima. Nilimilikishwa eneo hilo la ekari 20, nikafyeka, nimeendeleza, nimejenga nyumba ya vyumba vitatu, nyumba za wafanyakazi 2, nimepanda miembe kama 120, mikorosho kama 60, ndio miti ambayo nimepanda na ninalisafisha shamba langu la ekari 20. Kilichotokea kama wiki moja iliyopita, alikuja Mheshimiwa DC kwenye kikao cha wananchi wa Matuga. Ukweli mjio wake ulikuwa ni kama washari, niseme hivyo. Alikuja na jeshi Karandinga, na tulijaribu kutoa maelezo namna tulivyopata yale maeneo. Tulipata maeneo kwa viongozi wa kitongoji ambao walikuwa wanatambulika na serikali. Walitugawia tukasafisha maeneo kama wakulima kwa wakati huo mwaka 1999. Lakini kauli za DC alitamka kwamba sisi ni wavamizi kama kiongozi. Sisi tulitegemea DC ambao ndio kiongozi wa amani kwenye eneo aje achukue taarifa za wananchi azifanyie kazi. Lakini aliambatana na huyo Omar Kadiri ambao wanasema na shamba namba 28, akisema kwamba ndio mmiliki halali, sisi ni wavamizi. Sasa sisi tunachosema wananchi wa Matuga si wavamizi. Sisi tumemilikishwa na serikali za kitongoji zinazotambuliwa rasmi. Kwenye eneo langu kama serikali inasema hainitambui, nyumba yangu ina namba ya makazi, namba 44, namba ijulikane. Kwenye eneo langu nimetoa barabara mbili. Mtaa wa kwanza unaitwa Magufuli, mtaa wa pili unaitwa Kazi. Sasa kama hawanitambui, ulitoaje hiyo barabara na utoe namba ya makazi? Ndio swali la msingi hilo. DC kwa nini hasitaki kutambua hicho kitu? Lingine, sehemu kubwa shughuli inafanywa na Kibaha mjini, lakini hatuoni viongozi wetu wa Kibaha vijijini wako wapi? Kuna usiri gani? Kwa hiyo tunachosema hili swala haliendi kwa nguvu ya dola wala mtutu wala nini. Majadiliano ni kitu cha msingi sana. Tanzania ni nchi ya amani. Kama mtapeleka hii taarifa, DC aelewe. DC hataki kuingia kwenye mwafaka na wananchi wake. Na DC hatii, hawa hataki kusikia watendaji wake chini wanafanya kazi gani. Unaposema viongozi wa vitongoji watambui, una maana gani? Hatujafurahishwa na kauli ya DC, ujio wake alivyokuja. Ni matumizi mabaya ya dola, niseme hivyo. Mimi eneo langu la ekari 20 kwa alama zilizoonyeshwa nimebakishiwa na robo tatu ya eka. Na nimeendeleza zaidi ya miaka 22 niko pale.
Kwa jina maarufu naitwa Habibu Abdalla Muhammad, ambaye mimi ni mzaliwa wa eneo hili ambayo wazazi wangu walikaa tangu mwaka 1920 huko nyuma. Mimi ni mtoto wa saba sidhani katika kuzaliwa kwetu. Na maziara yetu yako humu humu mpaka leo tunayafagilia, yako safi. Na kuna mikorosho na kila kitu ambacho wazazi wangu walipanda, pamoja na mimi mwenyewe nina shamba langu pia, kwa sababu nilikatiwa na marehemu baba, japo babangu ameshafariki tayari, lakini kaka zangu wapo na wana maeneo ya kwao. Tuliishi hivyo mpaka mwaka 77. Katika mwaka 77 katika operation Pwani kweli tulihamia katika kijiji kimoja cha Zogowale. Baada yake tukarudi tena huku baada ya kuambiwa kuwa Nyerere, baada ya kusema kuwa kila mtu ambaye aliotoka katika makazi yake kwa sababu kuna mikorosho, minazi, warudi tena kule. Tukarudi na wazazi wetu mpaka huku, na sisi tukapata mashamba tukakaa huku tangu miaka hiyo. Huyo anasemekana Omari Kadiri mwenye shamba hilo la nani alikuwa baadhi ya huko ambaye Zegeleni, na yeye alikuwa na eneo dogo, na hata hapo alipokuwa amekaa sisi, mimi mwenyewe vile nafahamu, kwa sababu sehemu alipofikia ilikuwa ni sehemu ya watu, kwa sababu ile shamba hakupewa na halmashauri, hakupewa na DC wala na mkuu wa mkoa, hapana. Hili shamba lilikuwa eneo la watu. Kama hapo alipokuwepo, alikuwepo kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Limbile, walikuwepo kina Mazengo, walikuwa katika eneo hilo ambapo ndio hapo ambapo tulifikia kwenye kitovu chake. Lakini sio sehemu hizi zingine, hapana. Zilikuwa eneo la makazi ya watu na kuna maziara mpaka sasa hivi ushahidi upo. Naona. Na ushahidi huu ambayo katika hao ambao nawataja hapa wamo, maziara yao wamelala pale. Kwa hivyo hawakuuzwa, hapana. Naona. Na mimi mwenyewe mzazi wangu yupo pale, dada yangu ambaye wa kwanza kwa baba yuko pale, amezikwa pale, na sisi tumekaa huko tangu kipindi hicho. Sasa leo tunakuja kuambiwa na DC huyu mkuu wa mkoa anasema kuwa, mkuu wa wilaya anasema kuwa eneo hili ni la mwekezaji. Je, alilipataje?
Atuonyeshe vielelezo ambavyo yeye aliponunua, amenunua wapi, au yeye mkuu wa wilaya alimuuzia. Imadi kwa tujue kama aliuziwa na mkuu wa wilaya, tufahamu. Na kama labda alimuuzia mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa aseme, au alilipata katika kijiji chochote aseme lilipatikana vipi. Tunataka hati za manunuzi katika lile eneo, kwa sababu tangu kipindi hicho kabla ya Operation Pwani mote mle kulikuwa na watu, na baada ya Operation Pwani kuisha tayari sehemu zile zote watu wenyewe wakarudi sehemu zile, tayari walikaa sehemu hizo mpaka hivi sasa.
Lakini juzi alivyokuja mkuu wa wilaya kuja na hati hapa alisema.
Hakuja na hati, alisema kuwa alikuja na ramani. Sasa ramani ile tunataka kuuliza mahojiano, akakataa, akasema kuwa yeye hataki mahojiano, kaa chini. Ndio lengo lake kubwa. Kwa hivyo hakuja kutengeneza, ila amekuja kubomoa mkuu wa wilaya, kwa sababu hakutaka mahojiano na watu. Kwa sababu kama ni hati hiyo alikuja nayo hati, kama anasema kama ramani inachorwa na mtu yoyote, anaweza akachora ramani yake na ikabaki vile vile kama ni ramani yake. Kwa hivyo hatukizi kusema kwamba yeye ana ramani au ana hati. Hati vile inatengenezwa. Atuonyeshe stakabadhi alizonunua kwa watu ambao walikuwa wanakaa mule. Mpaka sasa hivi kuna mikorosho, kuna maziara kama hivyo tunachosema. Je, alimuuzia nani katika zile sehemu? Kwa sababu walikuwa wanakaa watu pale tayari. Kwa hivyo aonyeshe tangu kipindi hicho. Je, kuanzia mwaka hiyo 1920 na mwaka hiyo huwa anasema yeye sijui 87. Je, ni nani mwenye uhakika na mwenye hati kamilifu ni nani? Je, ni yule mkazi tangu mwaka 1920 au ni yule ambaye alikuja mwaka 87 anachosema yeye? Na je, tunatekelezewa haki au tunatekelezewa ubatili mojawapo? Huu ni ubatili mojawapo, kwa sababu je, kwa nini mpaka umwambie mtu wewe ni mkimbizi tu hapa toka? Je, ana mamlaka gani? Na kweli alikuja? Na pia vile vile niwaambie tu wenzangu, je, kuna mtu yoyote labda aletewa nani nakala labda nani ya kuambiwa kuwa ahame ile sehemu na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au mwenyekiti wake? Kwa nini wasifanye hivyo? Kwa sababu anajua kabisa kama humule ndani kuna watu, na sehemu yoyote anapoonekana kuna watu, sina kuja jopo. Naambia kwa bwana, wewe mwenyekiti ambaye uko hapa, hebu waambie wapo wote wapewe notice waondoke. Hakuna mtu alipewa notice. Kwa hivyo sisi tutazidi kuendelea. Kwa hivyo kama wanavyosema kuwa wanakuja na maaskari, tuko tayari ya kufa kwa niaba ya eneo la kwetu, lakini hatutaondoka hapa, hapana. Tufe tusagike wote mpaka vizazi vyetu vyote visagike. Sisi tupo tayari.
Kwa jina naitwa Saidi Rashidi Kondo maarufu Kwengo. Kiukweli sisi wakazi wa maeneo haya bado tuna wasiwasi na viongozi wetu wa serikali na hasa mkuu wa wilaya, kutokana na majibu yake na sisi alivyokuja, tulitegemea kuwa kiongozi wetu atakuja atatenda haki, kwa maana ya kutuuliza sisi kama wakazi na kumuuliza kama mlalamikaji inayosemekana kuwa amevamiwa. Lakini yeye mkuu wa wilaya hilo hakulitaka, na kinyume chake anakuja kutoa maamuzi tu ya kutubana kusema kuwa nyinyi kama mmejenga magorofa, kama mmejenga nini, wekeni matairi, kama nyumba zenu ziondoke, lakini hapa hakuna. Na ndio maana mpaka sasa unavyoona baadhi ya watu wengi wana matatizo hawakuwepo, lakini sisi kama wawakilishi wa maeneo haya bado tunaamini. Tumepeleka barua kwa mkuu wa mkoa, tunaamini yeye mkuu wa mkoa hili jambo atalifuatilia na kutenda haki. Kwa maana kama hicho anachosema Omari Kadili, kiukweli sisi Omari Kadili kwanza hatumfahamu. Sisi tulichokuwa tunasikia kuwa Chris Mill Farm amechukua eneo kwenye ana eneo kwenye eneo la mtaa wa Zegeleni au enzi zile kijiji cha Zegeleni, lakini kwa sasa tunaambiwa Omari Kadili. Kwa wakati huo Omari Kadili alikuwa hafahamiki na alikuwepo anaitwa Aloisi, alikuwa mfanyakazi katika eneo la mwekezaji Chris Mill Farm. Lakini mpaka sasa hatuna imani na mkuu wa wilaya kutokana na majibu yake. Yupo kwenye kikao chetu hapa, kwenye kikao anatuambia mwekezaji anauguza mke wake India, lakini anatoka hapa dakika kama dakika 45 saa moja yupo kwenye kitongoji cha Matuga anasema mwekezaji huyu hapa. Sasa ule tunaona kabisa ni ubabaishaji wa kiongozi wetu tunayomtegemea. Tunaomba viongozi wetu, waziri mkuu tumepeleka nakala kwako pamoja na rais, unatusikia kutokana na vyombo hivi vikufikia, basi uone viongozi wako huku chini wanafanyaje kazi zao. Wanatubabaisha, wanawaita watu na hati zao, wanawaambia madalali, kama kila mmoja ameishi kutokana na vile walivyozaliwa. Unaita madalali kutoka wapi? Sasa mkuu wa wilaya hakuja kutusuluhisha, isipokuwa yeye amekuja kuchonganisha, na mpaka sasa hivi watu hawana imani na mkuu wa wilaya wa Kibaha hii.
Kwa majina naitwa Fatuma Abdalla Likulo, Ni mkazi wa Kibaha Zegereni. Kilio chetu mimi nakileta kwa Mama Samia tusaidie. Ili tatizo huku kwetu nazidi kuwa utata kila siku, jambo linabaki kuwa pale pale. Juzi kati hapa amekuja mkuu wa wilaya, alichokuja kukiongea ni kibaya mno. Ndo kwanza amekuja kuchochea moto. Sisi tulijua anakuja kutengeneza amani, kumbe yeye amekuja hapa ndo kwanza anatangaza huku sio kwenu, hapa ni kwa mwekezaji Omari Kadiri. Wakati Omari Kadiri mwenyewe yeye alikuwa ni meneja tu wa shamba, mwenyewe alikuwaga ni mzungu miaka hiyo iliondoka mingi sana. Tunashangaa mkuu wa wilaya anakuja anatuambia hapa mtaondoka, hamwezi kuishi hapa, hamna makazi, kama vipi nyumba zenu wekeni matairi, zitembee ziondoke, ili eneo lina mwenyewe. Kwa hiyo nakuomba Mama Samia utusaidie kilio chetu, hatuna raha huku, hakuna maendeleo tunayoyafanya, hatufanyi chochote. Juzi juzi tu hapa wametuletea maaskari kule kwa mjumbe Huseni, wamejazana kibao, hata hatuelewi, hakuna hata amani. Kila siku ni mitutu mitutu, hatufanyi mambo yetu ya maendeleo. Tusaidie Mama Samia.
Kwa majina naitwa Anthony Amnoni Masudi, mkazi wa Jonuha, kata ya Misugusugu. Mimi pia ni muhanga miongoni mwa wahanga 400 tulioko katika eneo hili ambalo tunatuhumiwa kwamba sisi ni wavamizi. Tunaomba tu tutamke wazi, sisi lugha hii ya kutuita wavamizi tunaikataa kabisa na tunajisikia vibaya. Hatuna sababu ya kuitwa sisi wavamizi, na vile vile kwa maana ya kwamba watambue wazi huyo mwekezaji wanayemwita wao mwekezaji, sisi tunaendelea na shughuli zetu za kulijenga taifa kwa kulima na kuendeleza kuzalisha mapato ya kifamilia. Tunaomba tusizuiliwe na tusitishwe na vyombo vya dola kwa kazi tunazozifanya katika maeneo yetu tunayomiliki kihalali. Lakini pili, Mheshimiwa mwandishi wa habari, tunasikitishwa na lugha inayotolewa na viongozi wa serikali ya kuwaita kampuni za urasimishaji makazi kuwaita matapeli, na wakati wamekuja kihalali na wana vibali halali vilivyotolewa na viongozi wenyewe. Na hii pia tunaomba kwa kweli isitolewe hii lugha ya kuitwa matapeli. Nini maana ya utapeli? Kwa sababu kama ni matapeli wamewezaje kuwaleta kwetu na sisi tukaanza kulipia na hata kutupimia viwanja maeneo yetu na mpaka tunalipia hati wizarani. Kwa hivyo hii lugha pia ya kwamba wale makampuni ya urasimishaji ni matapeli hatuliziki nayo. Kwa hiyo mambo matatu tunayaomba yasifanyike. Kwanza, tusiitwe sisi wavamizi, lakini pili, wasiitwe zile kampuni zilizotoka kwenye ofisi za halmashauri kwamba ni matapeli, lakini tatu, wasitushawishi sisi twende mahakamani, bali wamshawishi huyo mwekezaji wanayomdai wao yeye ndio aende mahakamani, maana ni rahisi sisi kutupata, tunaishi huku kama wananchi halali. Asante.
Naitwa Nesto Filipo John, ni mkazi wa Zegereni, niko na miaka kama 17 pale Zegereni. Na mimi lile eneo nimelipata nina miaka nalo kama 15. Tulichokishangaa sana, mwezi wa 7 walituletea maguza yale. Mimi mwenyewe takribani minazi imeng'olewa 7, mwembe mmoja, kwa kusema ni eneo kwamba la mwekezaji. Lakini awali tulikuwa tunagombana na wenyekiti wa mtaa Zegereni Rashid Likunja pamoja na mtendaji wa kata. Hawa watu kwa kweli wametusumbua sana, mpaka wanakuja sasa vijiji vingine vya Jonunga na njia nne. Kwa kweli hii shida, Mheshimiwa Rais, kwetu sisi ni kubwa sana kwa mwaka huu, kwa sababu umate kama takribani watu 3,000 sasa hivi tuna shida huku, kwa sababu watu wameng'olewa mazao yao, na kama hivyo mkuu wa wilaya anasema tuweke nyumba matairi. Sasa hizi vuli zenyewe zinanyesha, watu hata pakulima hawapaoni, watu wamekaa wanasikilizia. Tumeandika barua kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya alishindwa kuijibu. Ikaja sasa hivi tuko kwa mkuu wa mkoa, lakini hatujapata chochote, sidhani kama kutakuwa na chochote. Tunaomba hizi ngazi tulizopeleka hizi barua na nakala mpaka TAKUKURU ipo. Na maana ya kupeleka TAKUKURU kwa sababu tunasimamiwa na viongozi ambaye wanasema wa serikali, alafu wao wanasema mwekezaji. Kwa nini mwekezaji asijitokeze kwa wananchi? Kama hivi waliyetangulia awali wamezaliwa humu, wamesema wana makaburi yao. Huyu mwekezaji amenunua kwa nani waheshimiwa? Tunaomba serikali kuu itusikilize. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Ardhi, tumeleta barua hapo, zipo. TAMISEMI tumeleta barua hapo, zipo, lakini hii shida tunaona bado inaendelea. Juzi wamekuja tena maaskari.
Kule bwawa la chumvi kule kupita Zegereni. Viongozi wetu wa Zegereni wana shida kubwa, tunaomba TAKUKURU kwanza ifuatilie pale huu mgogoro. Wananchi nadanganya? Viongozi wa Zegereni ndio waanzilishi wa huu mgogoro. Mwenyekiti, diwani, kuna harufu ya rushwa, ndio maana tumeleta waheshimiwa TAKUKURU hapo. Tunaiomba TAKUKURU kwanza ifuatilie viongozi wa pale Zegereni, huu mgogoro utajulikana. Jamani, kwa DC ambaye yeye anatembea na mwekezaji hapa hayupo, pale yupo. Hii inaleta nini? Viwakilishi vya rushwa. Ndio tunaiomba serikali iangalie, rushwa haijengi, rushwa inabomoa. Na ndio maana sisi huku sasa tuna shida kubwa mno. Tunaomba waheshimiwa, Mheshimiwa Rais, tunaomba hili swala likufikie, na ikiwezekana, ikiwapendeza viongozi wakubwa, hebu mje mtembelee huu mji wanaosema wa mwekezaji. Huyo mwekezaji aonyeshe, tunampa miaka 10 iliyopita, aonyeshe alichokipanda au miaka 20 katika hili eneo. Ameweka bwawa la samaki au sijui mwembe, aje atuonyeshe kwanza. Jamani, hii hali inatutia machungu kwa kweli, matokeo yake amani itavurugika kwa kweli. Tutavumilia, tutashindwa, amani itavurugika. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.